Hii ni K-News habari.
Tulianza na tangazo.
Tangazo, tangazo! Wafanyabiashara wote wa mtaa wa Soko mnakaribishwa na chama cha CHAUMMA kilichoweka historia Tanzania, rekodi ya kipekee. Twendeni pale kwa mtendaji tukale ubwabwa, tayari umeshaiva.
Baada ya tangazo hilo, hali ilikuwa hivi. Shughuli ni pale pale ofisi za afisa mtendaji wa mtaa hapa mtaa wa Sokoni uliopo Mwanjelwa, kata ya Ruanda jijini Mbeya. Swaga la furaha. Kabla hata ya kuufinya ubwabwa wenyewe, tulipata tangazo la kuwahimiza waandishi wa habari wasiondoke eneo hilo.
Msiondoke, naombeni msiondoke, mbaki. Waandishi wa habari mbaki, na kreti za bia 82 zinakuja, msiondoke jamani, ndashawa mimi ndameshindwa kumaliza.
Zoezi la ugawaji wa ubwabwa likaanza. Unaweza kusema hapa pana vurugu ya nini? La hasha, hayo ni matokeo ya utekelezaji wa sera bora ya Chama cha Ukombozi wa Umma cha umma kwa wananchi.
Si kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tumemuunga mkono Brian kwa sababu ni mtu makini na pia ni chama cha upinzani. Sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hatuangalii mtu kwa sababu ya chama. Tunaangalia ni mtu ambaye anatufaa na anatuletea katika jamii yetu maendeleo. Kwa tuko hapa kumsupport Brian kwa sababu ni mtu ambaye ni makinifu na anaweza kufanya kazi. Na huwa haangalii chama, huwa haangalii toka yuko CCM amefanya kazi ndani ya mtaa wa Soko na tumefanya naye kazi vizuri, japo sisi tulikuwa ni chama cha upinzani. Pia alivyotoka hivi kuingia chama cha umma, pia tunamuunga mkono kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi na kila mtu.
Hapa mwenyekiti aliyenyakua ushindi anaongea.
Leo tulikuwa tunasherehekea ushindi wetu nikiwa na wajumbe wangu. Kwa leo tumepika ubwabwa kwa ajili ya kusherehekea ushindi. Ushindi huu sio wa kwangu, ushindi sio wa Brian Mwakalukwa, ushindi ni wa wananchi wa mtaa wa Soko.
Labda vipaumbele vyako ni nini sasa baada ya kuchaguliwa sasa kuwa mwenyekiti?
Vipaumbele vyangu nilivyokuwa nimeviahidi, kuweka miundombinu vizuri, masuala ya afya vizuri. Kwa vile kazi ya mwenyekiti ni kupokea maagizo kutoka juu kuyashusha chini, kuyachukua ya chini kuyapeleka juu, ndio kazi ya mwenyekiti. Masuala mengine hizi ni mbwembe, kusuluhisha migogoro hizi ni mbwembe. Hasa hasa ni maagizo ya malalamiko ya wananchi. Kama chama cha upinzani ili nipate maendeleo, ni lazima nishirikiane na hawa mbunge, rais, lazima nishirikiane nao ili maendeleo yaje kwenye mtaa wangu. Sio kwamba mpinzani nipinge kila kitu, hapana. Ili maendeleo yaje ni lazima ushirikiane nao ambao wako kwenye serikali.
Na leo umefanya tukio kubwa sana hapa na wananchi wamekula ubwabwa. Labda unaweza kutuambia fedha umepata wapi? Kuna wafadhili au?
Sio wafadhili, wananchi wenyewe wa mtaa wa Soko wamejichangisha tufanye sherehe. Sio kwamba nimetoa mfukoni au wajumbe wametoa mfukoni, ni wananchi wamechangisha wenyewe ili tufanye sherehe.
Rai yako ni nini sasa kuwaunganisha wananchi wa mtaa wa Soko? Kwa sababu katika uchaguzi mara nyingi kumekuwa na mipasuko.
Kwa vile uchaguzi umeisha, masuala ya itikadi za vyama tunavunja, tunaenda kuchapa kazi, tunakuwa kitu hiki kimoja. Na sisi tunapenda ubwabwa. Hata mtoto ukimwita kuhusu ubwabwa uweke na ugali, akimbilia ubwabwa.
Tuko very proud kupitia uchaguzi kwa kumpata mwenyekiti. Tumepata mwenyekiti, sio mwenyekiti tu, tumepata kitovu cha mkoa wa Mbeya, Mwanjelwa. Kwamba kila mtu anakotoka from nowhere huko anatamani afike Mwanjelwa, kutoka Chunya, Ileje, Mbarali anataka afike Mwanjelwa. Sasa Mwanjelwa sisi CHAUMMA ndio tumeongoza huu mtaa, na sisi tuna furaha, na kwa kweli tumefurahi kupitia kiongozi wetu, na tunaamini ataenda kusimamia kile ambacho wananchi wanatamani akisimamie. Kwa sababu tunaona umati wa wingi ni kwa sababu wana matarajio naye, matarajio fulani, na sisi tunaamini matarajio ambao wananchi wanamuelekeza ataenda kuyafanyia kazi kama ambavyo wananchi wanatamani.
Swaga likarudi tena. Mimi ni Jimmy Emmanuel wa Knews24.
Hii ni K-News habari.